Kule kaunti ya Murang'a ni kuwa matayarisho yote ya uchaguzi wa mchujo wa chama cha UDA katika eneo bunge la Kandara yamekamilika. Haya ni kwa mujibu wa mwanachama wa bodi ya uchaguzi katika chama hicho Salome Biako, ambaye alikuwa anazungumza katika shule ya masomo ya anuai ya Kangundoini Kandara na kuhakikishia wakazi kuwa mchujo huo utakuwa wa huru na haki.
Kwa hakika sisi kama UDA, ambacho ndicho chama kikubwa zaidi katika nchi yetu ya Kenya, tumejitayarisha kinagaubaga kuhakikisha kuwa nominations za kesho zitakuwa free, fair, credible, transparent and verifiable. Tushakutana na maaspirants wote na tumekubaliana kuwa kesho nomination process itakuwa ya haki na usawa, hakutakuwa na vita. Tuko na security ya kutosha katika kila polling center. Kila polling center iko na at least 3 to 4 policemen ambao watakuwa in charge, wata make sure hakutakuwa na tashwishi lolote. Tumekubaliana na aspirants wote kuwa atakayeshinda hiyo nomination kesho, wale wengine watamsupport na hakutakuwa na tashwishi lolote. There has been no irregularities announced. Tume vet na tume sift wale wote ambao watakuwa clerks na wale watakuwa presiding officers. Tume make sure wote they are verified and tume ensure wote ni watu ambao wata carry out this exercise fairly. UDA is a fair party. Kama mtu ambaye hatakuwa ametosheleka kwa zile announcements tutafanya, ana haki ya kuappeal within 3 days of the announcements. Lakini hata pale kwa polling center kutakuwa na agents. Kila aspirant atakuwa na agent kwa polling center, na kama hatatosheleshwa na the counting, he has a right to insist on a recount, na recount inaweza fanywa mara mbili. Kama hatatosheleka, basi ana haki ya kuappeal within 3 days.
Na kinara wa